Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Niko mahali hapa tukutiana moyo kwa ajili ya mambo yanayokuja. Kwanza nataka niwapongeze sana watu ambao bado tupo. Mungu anaendelea kutulinda na kututetea japokuwa vita ni kubwa. Mungu wetu ni mwema. Tatizo la coronavirus liko katika dunia nzima. Kwa hiyo hakuna anayemcheka mwenzie. Hatujui siku wala saa ambayo Mungu atatuita. Lakini tunaendelea kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikilitafakari sana kwa undani zaidi hili jambo la coronavirus, na nikaanza kufikiria kwamba kwa mfano imefika siku yangu mimi kwamba Mungu anataka kuniita. Je, nikifa itakuwaje? Biblia inasema kwamba baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo hukumu inakuja baada ya kifo tu. Kabla hata tujaanza kulia uwi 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 uwi, jamani tumepoteza mtu, yule mtu tayari anakuwa ameshapita kwenye hukumu yake. Kwa hiyo nikajaribu kuliangalia hili jambo kwa undani zaidi, na nikaanza kuangalia, je, wakati wa hukumu ni kitu gani kitakuwepo? Labda tuseme kwamba sitakufa au hutakufa mpaka Yesu atakapokuja. Unaona, Yesu atakapokuja atakuja kama hakimu. Na lakini Yesu akasema sio wote wanaoniita Bwana Bwana watakaoweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa mimi binafsi jambo la siku ya mwisho au siku ya hukumu ninaliangalia sana kwa undani zaidi, kwa sababu najua kuna siku moja tutakufa, kuna siku moja tutakutana na yeye Mungu mwenyewe live. Kuna siku moja nilitoa posti katika Facebook ambayo inasema jiandae kukutana na Mungu wako. Ni neno ambalo liko katika kitabu cha Amosi sura ya 4 mstari wa 12. Lakini watu wengine walikwazika kidogo kwa sababu wengine hawataki kabisa kusikia habari za kifo. Lakini ninajua kwamba kama hatutakufa tutamsubiri Yesu na Yesu atatukuta hai, tutakwenda kusimama mbele ya kiti chake cha hukumu. Aidha tunapenda au hatupendi. Hivi siku ya leo tunataka nizungumzie habari ya hukumu, jinsi ya hukumu ya siku ya mwisho itakayokuwa, kwa sababu hili jambo linamhusu kila mmoja. Wewe ambaye uko hai, mimi ambaye niko hai, wale waliotangulia, wote tutasimama katika kiti cha hukumu cha Yesu Kristo kujibu yale tuliyofanya, aidha ni mazuri au ni mabaya. Nataka ulisikilize hili jambo kwa makini ili uweze kulielewa, kwa sababu hautakwepa. Mwana wa Mungu hautakwepa. Kwa hiyo tutakwenda kusoma neno la Mungu tuweze kuona neno la Mungu linasemaje kuhusu jambo hili. Haleluya, Mungu akubariki sana. Sasa nitasoma kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wa 47 mpaka 48. Kutana na hili neno nikasikia kutetemeka. Sasa sijui mwenzangu kama utajisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 12 mstari wa 47 mpaka 48. Neno la Mungu linasema hivi. Yesu anasema hivi: mimi simhukumu mtu yoyote anayesikia maneno yangu na hayatii. Mimi simhukumu mtu yoyote anayesikia maneno yangu na hayatii. Kwa maana sikuja kuhukumu ulimwengu, bali kuuokoa. Yupo amhukumue yeye anikatae mimi na kutoyapokea maneno yangu. Yaani yale maneno niliyoyasema, yale maneno yenyewe ndiyo yatakao kuhukumu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatuambia kwamba yeye hakuja kuhukumu ulimwengu, na ndio maana hamhukumu mtu yoyote, mtu ambaye asikilizi maneno yake. Mtu anasikia maneno hatii, Mungu Yesu amfanye chochote. Tunaona jinsi watu wasivyomjali Yesu, wasivyomtii, na Yesu hawafanyi chochote, kwa sababu Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu. Lakini anatusisitizia kwamba maneno yale yale niliyoyasema ndiyo yatakayokuja kumhukumu kila mtu siku ile ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili linakuhusu wewe na linanihusu mimi, linawahusu wenzetu pia ambao wamekwisha kutangulia. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kipindi Yesu alipokuwa duniani, Mungu aliamua kumtambulisha Yesu Kristo kwa wanadamu.
Akatoa tangazo hili mara mbili au mara tatu. Akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Mungu alifanya hili jambo kwa sababu alikuwa anajua kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na kujichanganya, kujua hivi Mungu anasemaje, hivi Mungu anasemaje. Kwa sababu kutakuwa na miungu mingi, kutakuwa na manabii wengi, kutakuwa na watumishi wengi, kutakuwa na kila aina za imani, watakuwa wanamtaja Mungu. Sasa Mungu katika kutenganisha na kutufanya sisi tuweze kuelewa ni Mungu gani ambaye atakuwa anaongea kupitia yeye, akatutambulisha kwa Yesu Kristo. Akasema kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Ukisoma katika Mathayo 17 mstari wa 5, utakuta kabisa katika maandiko mengi tu mengine Mungu anataka sisi tumsikilize Yesu. Akasema huyu ndiyo mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sasa Yesu anasema, ndio maana unakuta kwamba Yesu akasema kwamba wale watu ambao wanasikiliza maneno yake na hawayatii, Yesu hawahukumu chochote, kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja kuokoa ulimwengu. Ndio maana hawafanyi kitu chochote kwa sasa hivi. Lakini anasema kwamba yuko amhukumuye yeye anikataaye mimi na kutokuyapokea maneno yangu, yupo ambaye anamhukumu. Maneno haya yangu mwenyewe ndiyo yatakayokuja kumhukumu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usikilize mtu wa Mungu. Yesu akasema sio wote wanaoniita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Ni swala na jambo la kujiuliza, je, ni mimi ninayemuita Bwana Bwana na ambaye sitaweza kumuona Yesu, ambaye sitaweza kuingia mbinguni? Je, ni nani? Kioo chetu kinakuwa katika kuliangalia neno la Mungu linasemaje. Unajipima pale, hivi Yesu anasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Yesu anasemaje? Kwa hiyo kama wewe ni mwana Mungu, utabidi ujipime katika kipimo cha neno la Mungu. Unaangalia hivi Yesu anasemaje. Nataka nikupe mifano michache. Mfano wa kwanza nataka kukupa. Biblia kuna sehemu inasema kwamba mkanijaribu kwa njia hii, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Biblia inasema mkanijaribu kwa njia hii, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, asema Bwana wa majeshi. Kila mtu analijua ili andiko, si ndio? Lakini ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 12, Yesu akasema hapana, usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa kuna maneno hapa, Mungu anasema umjaribu Bwana Mungu wako ili upate baraka. Yesu anasema hapana, usimjaribu Bwana Mungu wako. Luka sura ya 4 mstari wa 12. Sasa wewe kama Mkristo hapo ulipo, unafikiri utafata neno gani? Nataka nikuulize wewe kama Mkristo utafata neno gani? Je, utamjaribu Bwana Mungu wako? Kwa sababu Mungu amesema mkanijaribu kwa njia hii ya kutoa ili mpate baraka zitakazojaa na kufurika, au utamfuata Yesu ambaye amesema usimjaribu Bwana Mungu wako? Kwa kuwa Mungu alisema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Wewe kama Mkristo utamsikiliza Yesu alivyosema? Mamlaka yote Mungu amempa Yesu mamlaka yote, na ndio maana akamtangaza akasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unafuata Yesu alichosema, kwa kuwa Yesu na Mungu ni kitu hiki kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi sana watabaki kwa sababu ya kutokufuata Yesu anachosema, kwa sababu maneno ambayo Yesu anayasema ndiyo hayo maneno ambayo Yesu atakuja kutuhukumu siku za mwisho. Yesu alisema hivyo katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 47 mpaka wa 48. Akasema ya kwamba mimi simhukumu mtu yoyote anayesikia maneno yangu na asiyeyatii, kwa maana sikuja kuhukumu ulimwengu, bali kuuokoa. Yupo atakaye kuhukumu, yeye aliyemnikataa mimi na kutokuyapokea maneno yangu. Yaani yale maneno niliyoyasema yenyewe, yale maneno ndiyo yatakayokuhukumu siku ya mwisho. Sasa ngoja nikupe mifano mingine ya maandiko ambayo Yesu Kristo ameyasema na baadhi ya watu hawayafati. Hii ni mifano tu mpendwa, hii ni mifano tu, nataka ujue ili upate kuamka kutoka katika usingizi. Nataka upate picha ya siku ya hukumu jinsi itakavyokuwa. Siku ya hukumu Yesu anasema atatuhukumu kutokana na neno lake yeye mwenyewe. Sasa kuna mambo mengi Yesu ametuonya sisi katika neno lake. Nataka nikupe mifano michache. Kwa mfano, ukisoma tu kitabu cha Mathayo utakuta kuna maonyo mengi sana kabisa. Soma Mathayo sura ya 5 mstari wa 34, Biblia inasema usiape kabisa, wala kwa mbingu kwa sababu ni kiti chake cha Mungu cha enzi, wala kwa nchi kwa sababu ni mahali pa kuweka miguu yake, wala kwa kichwa wala nini. Yaani Yesu anasema maneno yao ni yawe ndio ndio, hapana hapana. Lakini ni mara ngapi unaapa? Haki ya Mungu tena. Yesu wangu we. Unalitaja jina la Bwana Mungu wako bure. Haya, Yesu amesema usilipize kisasi kwa sababu kisasi ni cha Bwana. Sishindane na mtu muovu, ushinde ubaya kwa wema, lakini wewe unashindana na watu. Biblia inasema kwamba umpende adui yako. Umpende adui yako. Umpende adui yako, lakini wewe unatafuta kisasi. Yesu anasema unapotoa wahitaji, unapowapa wahitaji kitu, unapotoa sadaka, huna haja kupiga panda, huna haja kujieleza, huna haja kufanya kitu chochote kujieleza, lakini wewe ndio wa kwanza kuonyesha, tumewasaidia wale kanisa fulani, tumewasaidia mtu fulani. Hayo yote ni makosa. Kwa mfano, anasema mnaposali msiwe kama wanafiki. Huna haja kupiga kelele, lakini wewe unaposali wewe ndio mpaza sauti, unapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wewe kazi yako kwenda kwa watu, badala ya kumfuata Yesu aliyokuambia njoo kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wewe unaenda kwa watu, unataka wakupumzishe mizigo yako. Oh, mimi naomba mnisaidie hiki, naomba mnisaidie na hiki, naomba nikusaidie. Maneno ya Yesu Kristo yale ndio yatakao kuja kukuhukumu siku ya mwisho. Ndivyo Yesu aliposema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akazungumzia swala la talaka. Akasema mtu yoyote atakayemwacha mke wake isipokuwa kwa swala la uasherati, anamfanya kuwa yule mke ni mzinzi, na yoyote anayemwoa yule mwanamke aliyeachwa anazini. Mathayo sura ya 5 mstari wa 32. Wewe umeenda umeoa mwanamke, umemuacha, ukaenda ukaoa mwingine. Mwanamke huyu naye kaachwa, kaenda kaolewa na mwanaume mwingine, wote mnazini, lakini mko Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya hosana, haleluya hosana. Wana wa Mungu, Yesu akasema ukioa mke na ukamwacha, na yule mke akaenda kaolewa kwingine, au wewe ukaenda kuoa kwingine, unazini. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 32. Maneno ya Yesu Kristo hayabadiliki, wana wa Mungu. Kuna wengine wanasema kwamba mimi mke wangu alinifanyia hivi na hivi, alikuwa ni mwasherati, alikuwa ni mzinzi, mume wangu alikuwa mwasherati, alikuwa ni mzinzi. Lakini Yesu akasema kwamba lazima msipowasamehe watu makosa yenu, makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe nyinyi. Ni Yesu huyo huyo anayetuambia kwamba siku ya mwisho atahukumu watu kutokana na neno lake. Atakwambia, mbona wewe hukumsamehe mume wako? Mbona wewe hukumsamehe mke wako? Utakuwa huna sababu. Yesu akasema ya kwamba samehe 7 mara 70. Unaelewa? Yesu atatuhukumu kutokana na neno lake. Kwa hiyo kama umeoa mke ambaye ameachwa, unaendelea kuzini mpaka siku unakufa, nasikitika kukuambia kwamba mbinguni utapasikia tu. Sio wote wanaomuita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Huwezi kutumikia Mungu na mali. Huwezi. Akasema sio rahisi. Ni rahisi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika nini? Katika ufalme wa mbinguni. Na mifano ni mingi tu ambayo Yesu ameizungumzia. Mwana wa Mungu, amka kutoka usingizi.
Kwa hiyo kama unafikiri kwamba Yesu atakapokuja kuhukumu ulimwengu atakuwa atafanyaje, sijui ataangalia nini, ataangalia nini, naomba ujue kwamba Yesu atakuja kuhukumu ulimwengu kupitia, akasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo, mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, mtakuwa wakamilifu kama mimi nilivyo mkamilifu. Unataka kumwona Yesu, lazima ufuate neno la Mungu linavyosema, lazima ufuate Yesu anavyosema. Huna ujanja wa kusema kwamba hapa nitasema hivi, hapa nitasema hivi. Alivyosema neno lake linasimama milele. Mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kwamba unapomkasirikia kaka yako, ndugu yako, ni sawasawa na umeua. Watu wangapi umekasirikia? Yesu akasema ukiangalia mwanamke kwa sura ya kumtamani, umekwisha kuzini naye. Unaangalia wanawake kwa sura za tamaa, tayari umeshazini na watu wangapi? Wewe mama unaivaa suruali za kubana watu mpaka watu wanashindwa kupata amani, wanakuangalia. Unazini na watu wangapi kwa kuangaliwa tu? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Yesu Kristo ni ndio la mwisho. Yesu Kristo anasema atahukumu watu kupitia neno lake. Yesu akawakemea Mafarisayo, akasema ole wenu nyinyi Mafarisayo, kwa sababu nyinyi ni wanafiki, mnawafungia watu wasiingie mbinguni na wakati nyinyi wenyewe hamtaingia. Tunaenda makanisani, makanisa mengi yameshasahau habari za Yesu Kristo. Sasa hivi watu hawafundishi tena habari za ufalme wa mbinguni. Kazi yao ni kufundisha habari za fedha, kutoa na kupokea, ama nini, mambo ya magonjwa sijui na nini na nini. Ukisoma katika Mathayo tu, kitabu cha Mathayo tu, unakuta kuna maandiko mengi sana yanayohusu ufalme wa mbinguni. Karibu 70% ya maandiko ambayo Yesu alifundisha yalihusu habari ya ufalme wa mbinguni. Watumishi wa Mungu, mbona mfundishi watu habari ya ufalme wa mbinguni? Fundisheni watu habari ya ufalme wa mbinguni, wajue wafanye nini ili waweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yeah? Yesu Kristo anataka hata tuhukumu sisi, yani kwa mambo mengine mengine haya ya kifedha, sijui eti hela ngapi ulitoa, sijui nani ulitoa nini. Neno la Mungu linasema katika Yohana sura 12 mstari wa 47 na 48 kwamba Yesu atatuhukumu kupitia neno lake alilotuambia. Wafundisheni watu habari za wokovu, wafundisheni watu habari za ufalme wa mbinguni. Watu wameokoka lazima wajue kule wanakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila mtu. Yesu akasema sio wote wanaoniita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Sio kila mtu. Na kumbuka, Yesu sio mwongo. Yeye ni Mungu, hata danganya, anachosema ni kweli. Sisi ndio tunamuita Yesu Bwana Bwana. Wa Kristo tunamuita Yesu Bwana Bwana. Sio kila mtu atakaye kwenda kumwona Yesu, sio kila mtu. Neno lake ni amini na kweli. Mambo yote yatapita, lakini neno la Yesu halitapita. Sasa kwa wale ambao bado hata kuokoka hawajaokoka, hawajamwamini Yesu, tena wewe ndio bado kabisa uko gizani, Biblia inatuambia kwamba hakuna mtu atakayeenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Sio vigumu kuokoka. Biblia inasema kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kuamini kwa moyo wako wote kwamba Mungu alimfufua katika wafu, unaokoka. Hiyo ni vigumu. Huwezi kusema oh, nitafanya hivi mwakani, nitafanya huyu mwakani. Angalia coronavirus inavyoua watu. Angalia magonjwa sasa hivi, cancer, sijui magonjwa gani, ajali na nini na nini, maafa ya kila aina. Utajuaje siku gani utaitwa? Utajuaje? Jiandae kukutana na Mungu wako. Ni vizuri unapokuwa umejiandaa kukutana na Mungu wako, kwa sababu kila safari ina maandalizi, si ndio? Tuna safari ya kwenda mbinguni, tuna safari ya kuacha hii dunia. Lazima ufanye maandalizi sasa, wakati bado uko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna mahali pa kukimbilia.
Tumeomba na kuomba, lakini coronavirus bado iko. Dunia nzima inasafa, jasho linatoka. Hapa Uingereza kuna watu wanaokufa karibu 700, 800, 900 kila siku, tangu tarehe 23 mwezi wa 3 mpaka leo tarehe 24 mwezi wa 4, bado watu wanakufa. Wewe unafikiri ni mchezo? Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kimefika cha kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akautoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Biblia inasema kwamba Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, alikuja ili ulimwengu upate kuokolewa. Amwaminie Yesu hahukumiwi. Asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa. Biblia ndivyo inavyosema, kwa kuwa amelikataa jina pekee la mwana wa Mungu. Bwana Yesu, ndivyo Biblia inavyosema. Amwaminie Yesu hahukumiwi. Asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa kwa sababu amemkataa jina la mwana pekee wa Mungu. Ndugu zetu Waislamu, lazima hamna ujanja. Lazima mumwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo njia na kweli na uzima. Hakuna njia nyingine ya kwenda kumuona Mungu. Njia ni Yesu Kristo. Siku hii ya leo mkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, ninakukiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakukiri kwa kinywa changu na kuamini kwa moyo wangu kwamba Mungu alikufufua katika wafu. Bwana Yesu niokoe. Mungu anakusamehe dhambi zako zote kwa damu yake alikununua. Huna haja kulipa chochote. Unakuwa umeokoka, unapewa yani nguvu ya kuwa mwana wa Mungu, na tayari umesha jina lako limeandikwa katika ufalme wa mbinguni. Hauna gharama yoyote. Yesu hakuleta dini. Yesu alileta wokovu tu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Kwa wale Waislamu ambao wanasema sasa mimi nitajuaje kama unachosema ukweli? Nakupa challenge leo, naenda kamuulize. Sema kwamba kama Yesu wewe ni mwana wa Mungu, naomba unitokee uniambie. Mwambie hivyo uone kama hajakutokea na kukwambia na kujidhihirisha yeye kwako kwamba ni mimi. Angalia nini alama ya misumari hii hapa. Mimi ndio nilikufia msalabani. Mimi ndio nilinunua dhambi zako zote. Biblia inatuambia kwamba Mungu anatusamehe dhambi zetu zote na hazikumbuki tunapompokea Yesu mwanaye wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao ni Wakristo wamekwisha kuokoka na wale wengine ambao wameanza kuokoka sasa hivi, tunataka ujue kwamba Yesu amesema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Mtakuwa wakamilifu kama mimi nilivyo wakamilifu. Kumbe unatakiwa uwe mkamilifu. Unakuwaje mkamilifu? Kwa kufata neno la Mungu. Yesu alichosema na wewe unafuata hivyo hivyo. Kila alichosema usifanye na wewe usifanye. Kila alichosema fanya na wewe fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema siku ile atatenganisha kama mtu anavyotenganisha kondoo na mbuzi. Atawaambia kondoo, karibuni nyumbani kwa babangu mlikoandaliwa tangu ufalme wa mbinguni, tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanilisha, kwa maana nilikuwa na kiu mkaninywesha, kwa maana nilikuwa uchi mkanivika. Ndipo wale watu watasema, mimi tulikufanyia hayo lini? Yesu anasema kwamba wakati mnapowafanyia wadogo kama hawa, mmenitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vigumu hivyo? Sio vigumu. Unafanya yale aliyosema fanya, yale aliyosema usifanye na wewe usifanye. Ndio kuwa kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu habadilishi neno lake. Haijalishi cheo ulicho nacho, haijalishi sura yako, haijalishi jinsia yako, haijalishi title ulizo nazo, haijalishi rangi ya ngozi yako, haijalishi imani yako, imani gani. Anachotaka Mungu umsikilize Yesu, kwa kuwa Yesu Kristo ndio njia na kweli na uzima. Yeye peke amesema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu, yani maneno ya Yesu Kristo haya haya ambayo tunayosoma kila siku kutoka kitabu cha nani katika Biblia, maneno haya ambayo Yesu anatufundisha kila siku ndio hayo hayo atakayosimama siku ya hukumu na kutuhukumu. Hauna ujanja, huwezi kusema nitakwepa. Hamna ujanja utasema kwamba mimi sijui nitasemaje, sijui nitasemaje.
Biblia inasema hivi, kwa maana kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo kujibu yale aliyoyafanya kwa mwili wake, yawe ni mazuri au yawe ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana mpenzi. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana mumama. Bwana Yesu asifiwe sana baba. Yesu anakupenda, ndio maana anasema haya yote. Kama angekuwa atupende asingetuambia. Angetuacha sisi tupate nini? Tupate surprise. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Ni jambo gani ambalo linakushinda? Ni kitu gani ambacho kinakushinda? Siku ya leo tutakwenda kuomba pamoja ili Mungu aweze kukusaidia. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Neno lako linasema kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikwenda kwa Yesu Kristo akasema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Biblia inatuambia kwamba Yesu akamjibu yule mtu akasema kwamba kwa nini unaniita mimi mwema? Aliye mwema ni mmoja tu, naye ni Mungu wa mbinguni. Baba, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Ndio maana unatukumbusha neno lako, ndio maana unatufundisha neno lako kwamba utakuja kuhukumu ulimwengu kwa kupitia neno lako ambalo tunalo kila siku. Yesu, naomba tusaidie. Msaidie baba yule, msaidie mama yule, msaidie kijana yule, msaidie binti yule, saidie wazee wale, ili waweze kusimama katika njia ya Yesu Kristo. Baba, naomba uwasaidie kwa kuwa Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuwasaidia. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante kwa upendo wako wa kupita kiasi. Mungu, tunakushukuru katika jina la Yesu. Basi nawatakia siku njema, wana wa Mungu. Maneno ya Mungu hayabadiliki kama nilivyosema. Mungu akutie nguvu na kusaidia. Barikiwe.